Umekwepa, umejifanya wewe kiboko. Sasa subiri nikuonyeshe. Hii ukilikwepa hii, mimi vibuyu vyangu vikachomwe moto.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda.
Namna gani we Kasongo, mbona weo?
Matatizo, matatizo, vurugu so kawaida, mkimbizo, mkimbizo, watu.
Kasongo, upo salama mjukuu wangu? Umepona?
Sasa mbona nichanganya? Nipo salama kivipi? Afu mko mnaonekana mnanifukuzia mnavoema hivyo.
Unauliza wakati wewe mchawi kwa kutokea pale vu. Ah!
Sasa maana yake umri wako unaogopa mchawi jamani. Yaani wewe mchawi ndo kakukimbiza pale, kakukimbiza mchawi, unaogopa mchawi.
Kasongo, nilishakwambia mjukuu wangu, alafu umekuwa mbishi, hata uelewi unaloambiwa. Eh? Mimi ndo wa kwanza kuliona jua na mimi ndo naelewa kila kitu kinachohusu kijiji hiki. Hebu angalia, mpaka unafikiwa na wale wakuu wa wachawi. Wewe unafikiri ni kazi ndogo ile? Mjukuu wangu, utakuwa salama wewe? Wala inakuapia. Yaani hawatakuacha salama. Dada yako amenifuata. Amekuja ana hema. Mimi nikose kuhema? Eh? Kumbuka mjukuu wangu, wewe ndio mjukuu wangu wa pekee wa kiume. Ninachokuomba na dada yako muondoke. Afu unakuwa mbishi.
Bibi, huo ndo msomo wangu ambao mimi nimeweka, siwezi mimi nikaenda mjini bila wewe. Yaani wewe ndo mwenye maamuzi, na hata wewe nimwambie huyu mdogo wangu Cheusi. Cheusi, nenda kamwambie bibi, mshauri, sawa? Akubali kwenda mjini, then na mimi nitakubali kwenda mjini. Sasa mimi siwezi nikakubali bibi yangu abaki hapa, alafu na hali yenyewe nilikuta ile unaumwa. Kwa kweli mimi siwezi, kwa kweli.
Ah, we Kasongo.
Utanisamehe sawa.
Ah. Yaani huyu Kasongo anaelewa kweli?
Hivyo bibi, unashindwa kufikiria? Au hapo kijijini kuna vitu ambavyo vimeweka ambavyo vimekushikilia? Yaani kaka anasema twende mjini lakini wewe hutaki. Au hutaki mimi niende mjini? Kama ndo ni yako niambie mapema nijue. Maana mtoto watu nimeenda kusuka kwa mapipa, kanisuka, kadaralika nini, nimeenda nimenunua hadi mkanda, kabisa huu unaenda na wazuchu msuruali. Bibi, niambie kama hutaki. Nimechoka, yani nimechoka bibi. Kama mnang'ang'ania wachawi wako hapa endelea kubaki. Yaani mnanichanganya.
Ah. Yaani hao wajukuu zangu wote msimamo wao mmoja. Kwa nini hawanisikilizi jamani? Yaani kweli au niwakubalie na mimi niende? Hapana. Yaani nikionyesha mimi msimamo wa kwenda mjini, hapa kijijini wataniona mdhaifu sana. Siendi.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda.
Mbango ndabi tulia wewe. Wewe ni kidari hiki. Bila shaka ndo Kasongo wewe.
Mimi ndo Kasongo, Kasongo Greda.
Sasa leo umejichanganya. Mbona kidari hiki ndugu yangu? Leo utajuta. Na hivi tuko wawili na kukatakata ndio kukuza supu. Nataka uniambie kwa nini unatoka na mpenzi wangu?
Ah, bwana jamani, unajua mimi unanichanganya. Mpenzi wako ndo yupi?
Hii, na kuchanganya kitu gani bwana? Tulia hapo. Wewe kijiji chote hiki, yaani kijiji ukubwa wote hujaona wanawake mpaka utoke na mke wangu. Kisa mweupe mzuri mtoto yule pale. Kwa nini niambie Kasongo? Mimi wewe wewe.
Ndugu yangu mimi nataka nikwambie ndugu, hilo panga ujue, hilo panga inaumiza hilo ujue. Haya. Alafu kingine mimi nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Yule mpenzi wako mimi nilimwambia, sawa? Na nilimwelekeza kwa umakini kwamba yeye ndo amenitongoza, sawa? Nikamwambiaje mimi siwezi nikakupa jibu mpaka unipe siku kadhaa nikakufuatilia tabia yako. Maskini ya Mungu, kumbe ni mke wa mtu.
Kelele kelele. Hii, mke wangu akutongoza wewe. Kasongo una uzuri gani mpaka mpenzi wangu akutongoze wewe? Mwangalie kwanza hii. Yaani upo upo tu mke wangu kanitongoza. Handsome mimi nipo. Nisikilize nikwambie ndugu yangu, mimi sitaki uongee sana. Yaani wewe achana na mke wangu. Mimi sitaki yule, mimi ni mpenzi wangu, nampenda, ananipenda eh. Labuba wewe vipi?
Da. Mimi nakuelewa bwana, sawa? Kwa sababu mimi hapa nimejifunza kitu, ujue ndo maana mimi nafanyaga nafikiria kabla ya kutenda, sawa? Kwa sababu yule mimi ni mke wako, maana yake mimi ndachomwambia akinifuata tu mimi namkataa, namkataa mazima ujue. Sababu mimi hapo naponiona sina historia kutoka na mke wa mtu. Kwa hiyo mimi akija namfukuza, namfukuza kama nini hapa?
Acha kujitetea bwana. Mimi ndio kuona mtiazila ujue mweu nini mimi. Acha kujitetea tetea, pita uende hapa.
Basi kwa maana umenisamea au?
Mimi nimekusamea ndio, mwache mpenzi wangu Kasongo.
Haina shida. Mimi akija nani naambia wewe usisababishe matatizo. Mimi sasa nikagombana na mwanaume mwenzangu kisa mwanamke.
Toka bwana, acha kujitetea tetea sana. Vipi wewe? Hii mtu yenyewe mlenda anatembea. Toka niache kuni.
Matatizo, matatizo, vurugu sio kawaida.
Nimekuita hapa maana kwa sasa utendaji wako kazi siuelewi kabisa. Una muda gani hujaniletea nyeti? Wenzako vijiji vingine vyote wameshaleta. Nikiangalia orodha ni wewe peke yako ndio hujaleta nyeti. Unaweza ukaniambia sababu nini iliyokufanya usiniletee nyeti mpaka leo?
Ni kweli malkia wangu. Ujue malkia, kuna watu wameumbwa kufelisha watu hapa duniani. Na mimi nilikuwa nikifanya kazi yangu kiuangalifu kabisa. Lakini toka Kasongo ameingia, ameniharibia sana mambo yangu na hata sielewi nifanyeje.
Mimi ujio wa Kasongo na ufahamu. Na wewe nimeshangaa hadi sasa hivi kutokuniletea taarifa kuhusu ujio wa Kasongo. Na ukaaji wako kimya, nilijua wazi kuwa unamweza Kasongo. Kama ulikuwa umwezi Kasongo, kwa nini usije kunipa taarifa?
Ni kweli malkia wangu, kukaa kwangu kimya nilijua Kasongo anaweza kumudu na kumfanya chochote kile anachokitaka. Lakini kumbe ilikuwa sio kirahisi ambavyo nilivyokuwa nakitegemea. Malkia wangu, naomba unisamehe. Hiki kitu hakitojirudia na nitafanya kazi yako kiuangalifu kabisa hadi wewe mwenyewe utaifurahia.
Sawa, nimekuelewa. Ipo njia moja tu ambayo tunaweza tukamshinda Kasongo. Kasongo ana nguvu. Tena ana nguvu kubwa sana. Na nguvu zake kubwa anategemea ile kofia. Tukifanikiwa kuipata ile kofia, tutamshinda Kasongo kwa urahisi kabisa. Inabidi tufanye kila jitihada ili tuweze kuipata ile kofia.
Malkia wangu, nadhani tunamjua Kasongo jinsi alivyokuwa na nguvu. Je, hiyo kofia tunaipata pata vipi? Na yule ana nguvu kubwa sana na anajua katika kijiji wote watu wachawi. Tutaendaenda vipi kuipata ile kofia?
Ipo njia rahisi kabisa kuweza kuipata ile kofia. Kasongo, kuna binti ambaye yupo karibu sana na Kasongo. Na tukimtumia binti anaweza kutuletea kofia kwa haraka sana. Na huyo binti anaitwa Michu. Inabidi umtumie Michu kwenda kuchukua kofia kwa Kasongo. Na akikuletea haraka sana uniletee hiyo kofia.
Sawa malkia wangu, nimekuelewa. Nitafanya kazi yako vile ambavyo inavyotakiwa na sitokosea.
Unaweza kwenda.
Sawa.
Kasongo.
Kasongo, Kasongo, Mbona umekaa huku peke yako?
Matatizo, matatizo, vurugu so kawaida.
Jamani, sasa mbona umeninunia?
Labda tu nikwambie ukweli, sawa? Unajua mimi ni mtu mzima, alafu mimi mwenzako sijazoea masuala ya kugombana na watu, sawa? Mimi nilikwambia mara kwanza kwamba wewe una mtu, umeona? Ukaambia mimi sina mtu, umeona? Ndio maana mimi nikwambia nipatie muda, then nitakuletea majibu. Sasa huyo ndugu yako siku katoka wapi maskini ya Mungu wangu ana upala, umeona? Kaja kanichimba biti pale, kaja na panga kwanza. Umeona? Kanipiga mapanga humu, kanipiga mapanga humu, mwanzo pale basi nikaanza kujitetea. Kwa hivyo mimi nitishia, nilivyomwambia shida nini, akaniambia kwamba yeye na wewe sawa ni wapenzi, alafu isitoshe mnataka hadi kwenda kuoana, yani kufunga ndoa. Maskini ya Mungu wangu, nikasema jamani, nikiingia choo cha kike, umeona? Kwa mimi nilichokubaliana kwa kweli, mimi maamuzi niliotoa mimi na wewe ndugu yangu, basi ndugu yangu, sije ukanipotezea maisha yangu ukaniharibia uvulana wangu, sawa eh? Kwa hiyo nenda kaendelea na huyo cha upala wako, mimi na wewe kuishi ni.
Jamani Kasongo, usinifanyie hivyo. Mimi nakupenda wewe. Yaani mimi yule analazimisha tu, lakini mimi yaka mimi hata simtaki. Ananisumbua kweli yani.
Sasa kama umtaki, mimi mwenyewe ndo sikutaki zaidi. Sasa wewe cha msingi asikondai, nenda huko mkaende na maaba yenu. Mimi kwa kweli sitaki maisha ya kugombana, ndo hivyo wewe.
Jamani Kasongo, usinifanyie hivyo Kasongo. Mimi mbona nimekwambia mimi yule sina mahusiano naye, mimi simtaki. We Kasongo, sasa unaenda wapi? Kwa hiyo Kibwenzi kaja kabisa kugombana na Kasongo. Yaani Kibwenzi nikimkamata huyu atanitambua. Yaani mimi siwezi kukubali. Ananiharibia kabisa mwenyewe kwa Kasongo mwenyewe tulikuwa tushaelewana.
Yaani hichi kijiji noma, hichi kijiji cha Ikolo, najuta mie kuja.
Ngoja ataona.
Mama yangu mimi naogopa. Naomba nisaidieni mimi niondoke.
Munira mjukuu wangu, nadhani kwa sasa afya yako isharudi vizuri. Nataka urudi katika majukumu yako yale awali. Nataka uende kwa rafiki yako Michu ukamshawishi kihali vyovyote unavyojua. Nataka ukampelembe na maneno mazuri mpaka Michu aende kwa mpenzi wake Kasongo akachukua ile kofia kisha uniletee. Sawa? Na ukifanya hivyo mjukuu wangu utakuwa umetisha.
Sawa bibi, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoniagiza. Michu mimi ni rafiki yangu. Nina imani kabisa hatanisaidia kwa 100% Na nitakuletea majibu haraka iwezekanavyo.
Sawa. Fanya juu chini, mshawishi kwa hali yoyote mpaka aingie kwenye kiu.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda.
Vipi? Mbona jichekelesha kama chizi kaona ndugu zake?
Unajua mimi nimekuona tu lazima nifurahi. Nisije ukoje moyo wangu wenzako, nimekupenda sana wewe.
Aya, mpenzi wako nani? Mimi nilikwambia ole wako utoke uende kwa Kasongo ukagombane naye. Umetoka hujanisikiza, umeenda kugombana na Kasongo. Kwa hiyo mimi na wewe basi.
Hii kunda kusema hapa ndo umeniacha. Unaniachaje mimi kwa mtu mwenyewe kama yule? Au kisa kwa sababu katoka Dar es Salaam tu Michu. Sikiliza nikwambie, wewe utani sio unaenda nao. Unajua kabisa moyo wangu mimi nakupenda wewe. Eti leo hii oh tuachane. Kisa nini? Mimi mbona nakupenda tu mama yangu.
Yaani iko hivi, mimi nilikuwa sikupendi kabisa.
Yaani mimi nilikuwa niko na wewe kwa ajili ya kuzugazuga tu, lakini moyo wangu haupo kwako. Moyo wangu upo kwa Kasongo, na ndio maana nimemfuata nikamwambia mapenzi ni hisia. Sina hisia na wewe, mimi nina hisia na Kasongo.
Yaani wewe Kasongo kaja juzi tu unataka kumpenda yeye, shida nini bwana? Acha nisikilize nikwambie. Acha kunitania Michu. Mimi nakupenda, kila kitu nakufanyia eh. Na nataka hivi ujue kijiji kizima kijue kwamba mimi nakupenda eh. Tutaenda door to door. Sasa wewe habari ya Kasongo nini bwana yule eh?
Iko hivi, mimi sikupendi, sikutaki. Mimi nampenda Kasongo na nimemfuata na nimemwambia. Kwa hiyo kuanzia leo mimi na wewe basi.
Hebu bwana msikilize bwana. Michu. Michu. Eh. Kwenda kusema hapa ndo kaniacha. Ila Kasongo jamani, Kasongo. Mimi ndo maana leo nimekuwa mzito kwenda shamba. Kumbe nakuja kuachika. Sasa unaniachaje huku Michu eh? Mimi acha taka kanisani.
Viuno kama Fally Ipupa. Hichi kijiji noma. Kwa kweli mi naogopa jamani, nisaidieni.
Mambo mpenzi.
Safi mzima.
Mzima, naona unazidi tu kupendeza.
Hata wewe umependeza.
Sijakuzidi wewe. Na mbona hauonekani? Au umepata kibarua mwenzetu?
Mimi nipo, sema tu ni ubize katika hiki kijiji, kwa hiyo kuna muda nakuwa bize na mambo yangu.
Basi sawa. Nilikuwa nina shida. Na hiyo shida, yaani nina imani kubwa kwamba wewe ndio unaweza kunitatulia.
Kitu gani?
Ni kuhusu Kasongo.
Kuhusu Kasongo kitu gani hicho?
Nilikuwa naomba unisaidie kuipata ile kofia yake.
Kama unataka kofia yake, kwa nini usiende wewe mwenyewe ukaichukua hiyo kofia kuliko kuniambia mimi niende nikakuchukulia? Kweli inawezekanaje?
Sina nia mbaya, usinielewe vibaya, yani namaanisha sitaji kufanya kitu kibaya, ila tu nilikuwa na shida nayo, na wewe ndo mtu wake wa karibu, unaweza ukanisaidia kufanikisha hili.
Mimi nawajua nyinyi ni wachawi. Isije mkataka hiyo kofia mkaenda kufanya vitu vyenu vya ajabu. Nawajua vizuri kwamba nyinyi ni wachawi. Kuna mtu asiyejua nyinyi? Eh? Iko hivi, mimi mwenyewe nimechanganywa na mambo yangu, nimetoka kuvurugana na huyo Kasongo. Saa hizi unaniambia niende nikakuchukue kofia. Dada, tafadhali. Tena naomba uniache. Wachawi wakubwa nyinyi.
Nitaipata tu.
Namna gani ile Kasongo, mbona weo?
Matatizo, matatizo, vurugu sio kawaida, mkimbizo, mkimbizo, watu wanapitia shida.
Usishtuke na wala usiniogope. Nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Nataka kofia ya Kasongo.
Inawezekanaje mtu mliyemfanyia ubaya na ukatili leo hii aje kuwa msaada kwenu? Je, ungekuwa wewe ungekubali?
Na huu muda sio wa kulaumiana. Naomba unisaidie kofia.
Sawa, nimekuelewa.
Nyie si mnahitaji kofia ya Kasongo? Sasa mimi naweza kuwaletea hiyo kofia, ila naomba uniahidi kitu kimoja. Kama nikukabidhi hiyo kofia, mtanitoa kwenye hali hii na kunirudisha kwenye hali yangu ya zamani, kwa sababu ulemavu ni nyie ndio mmenipatia.
Ni kweli huo ulemavu tumekupatia sisi, na kwa sababu ulikuwa unataka kunivua joo langu na kujipachika wewe, na ndio maana tukaamua kukupa huo ulemavu. Sasa basi, unikubalia ombi moja. Ukinikubalia hilo ombi, basi tutajua jinsi gani ya kusaidiana. Wewe utanisaidia mimi na mimi nitakusaidia wewe. Uko tayari?
Sawa.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo,